Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump anaamini kwamba Israel haitotumia silaha za nyuklia katika mapambano dhidi ya Iran na anashinikiza washirika kuilinda Hormuz. Rais huyo wa Marekani amepuuzilia mbali maonyo ya uwezekano wa kuongezeka kwa nyuklia na Israel, huku akizitaka washirika kusaidia kulinda mlango bahari wa Hormuz, kwani mzozo huo unatishia usambazaji wa mafuta duniani. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amesema anaamini Israel haitowahi kutumia silaha za nyuklia katika vita vyake dhidi ya Iran. Akizungumza katika ikulu ya White House siku ya jana Jumatatu, Trump alikataa uvumi uliotolewa na mshauri David Sachs ambaye alipendekeza Israel inaweza kutafakari chaguo la nyuklia ikiwa vita vitaendelea kwa wiki ama miezi. Israel haingefanya hivyo, Israel isingefanya hivyo na haitoweza kufanya, Trump aliwaambia waandishi wa habari. Sachs, mfanyabiashara wa kibepari anayehudumu kama mshauri wa kijasusi bandia wa utawala wa sarafu fiche, alikuwa ameitaka Washington hivi majuzi kufikiria njia mbalimbali kutoka katika mzozo huo. Akizungumza kwenye podcast yake ya All In, alionya kwamba mapigano ya muda mrefu yanaweza kudhoofisha ulinzi wa Israel na kuunda shinikizo la kuongezeka kwa kasi. Ikiwa vita hivi vitaendelea kwa wiki au miezi, basi Israel inaweza kuharibiwa, Sachs alisema, akipendekeza ulinzi wa anga wa Israel hatimaye unaweza kumalizika na kuongeza hatari ya majibu ya nyuklia ambayo Israel inaweza ikachukua hatua katika kujibu mapigo ambayo itayapata kutoka kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, imeelezwa kwamba katika siku za hivi karibuni Israel inaenda kuishiwa na baadhi ya silaha za kimkakati ambazo inazitumia, na imeelezwa kwamba Marekani inafanya kila jitihada kuhakikisha Israel inakuwa na silaha za kutosha kwa ajili ya mapambano. Marekani imeahidi mabilioni ya dola kwa ajili ya kuisaidia Israel ili iweze kujiwezesha katika upatikanaji wa silaha za kutosha kwa ajili ya mapambano zaidi na Iran. Matamshi ya Trump yalikuja huku mzozo huo ukizidi kumwagika katika mlango bahari wa Hormuz, njia ya kimkakati ya maji ambayo takribani 1/5 ya mafuta na gesi asilia ya kimiminika hupita kwa kawaida. Kufuatia mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel dhidi ya Iran, Teheran imelenga meli katika bahari hiyo zenye ndege zisizokuwa na rubani, makombora na migodi ya baharini, kutatiza usafirishaji wa meli za mafuta na kuzusha hofu ya mshtuko wa nishati duniani. Iran imeonya Marekani kwamba inaweza kukabiliana kama Vietnam nyingine ikiwa wanajeshi watatumwa. Iran imeonya Marekani kwamba moja kati ya jambo ambalo Marekani inaweza ikakutana nalo ni kama vita vya Vietnam, ambapo Trump anasema Marekani ingeipiga Iran hata kama angejua Teheran ingeshambulia mataifa ya Ghuba katika kujibu mapambano hayo. Donald Trump ametoa wito kwa nchi washirika kusaidia kulinda njia hiyo, lakini alikosoa baadhi ya washirika kwa kile alichoelezea kama uungwaji mkono wa vuguvugu. Wengine wanashuku sana juu yake na wengine hawana, alisema, akiongeza kwamba kiwango cha shauku kutoka kwa nchi washirika wa Marekani kimelinda mambo kwa muda mrefu. Washirika kadhaa wa Marekani walisema Jumatatu hawakuwa na mipango ya haraka ya kupeleka meli ya kusaidia kufungua njia ya Hormuz katika kuhakikisha kwamba mafuta yanapitishwa katika eneo hilo. Mataifa mfano wa Uingereza, Ujerumani, lakini pia Italia, lakini pia Ugiriki na mataifa mengine katika Ulaya yamesema kwamba hayatoweza kuingia katika vita hivyo. Trump amesema anaamini kuwa Iran inaweza kutaka kufanya mazungumzo ya kusitisha vita, lakini akakiri mkanganyiko kuhusu nani ataongoza nchi hiyo kwa sasa. Baada ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei kuuawa mapema katika mzozo huo, Teheran ilimtaja mwanawe Mojtaba Khamenei kama mrithi wake. Lakini Trump alitaja ripoti zinazokinzana kuhusu hali ya Mojtaba Khamenei baada ya shambulizi, akisema Washington haina uhakika ni nani angeweza kuiwakilisha Iran katika mazungumzo yanayoweza kutokea. Hatujui kiongozi wao ni nani, Trump alisema. Tuna watu wanaotaka kujadiliana, hatujui ni akina nani. Vita hivyo vilianza Februari 28 kwa mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Tangu wakati huo vimeenea katika eneo la Ghuba na kuzua hofu ya kuongezeka, huku kukitishia moja kwa moja njia muhimu zaidi ya usambazaji wa mafuta duniani ya Hormuz. Hata hivyo, juu ya suala la mazungumzo, Iran ilishaweka wazi kwamba haipo tayari kuingia katika mazungumzo na Marekani.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.